Kisa kilichowavutia wakazi waliomfuata mshukiwa kutoka Kipkaren hadi kijiji cha Jirongo kujionea filamu hiyo ya kipekee.
Huyu jamaa, mimi nimetokea kwa nyumba, nikashangaa mtu anapita na kitu kwa mgongo, ameinua tu na nyuki zimejaa juu yake. Nikauliza nini? Wakaniambia ni mwizi. Nikasema acha nifuate nione ule daktari. Nimefuata, amepita katikati ya daraja, magari tunasimamisha, ashtuki. Jamaa anakuja tu na nyuki, nyuki zimemwachia tu hapa chini.
Nilikuwa natoka kanisani na kufika hapo kwa daraja hapo mbele, nikaona huyu kijana alikuwa anakuja. Nikaona anang'ang'ana kufanya hivi nyuki kuzing'oa. Nikafikiria nyuki ziko within, nikaanza kuinama kwa pikipiki. Ndio baadaye nikaona watu wanatokea, wingi wa watu, kila mtu anasema huyu ni mwizi. Nikasimamisha pikipiki, akanipita. Ilinibidi nibadilishe njia nianze kufuata.
Kulingana na Dr. Waswa, alipokea habari ya wizi kutoka kwa mkazi mmoja wa kijiji cha Jirongo ambapo alifika katika boma hilo na kuweka mtego wake uliofanikiwa kumnasa mshukiwa.
Uko na mama mwenye alinipa hii kazi, anaitwa Florence. Nilikuja hapa hata sikupata wenyewe, niliwaacha Nairobi, lakini kuko na wafanyakazi hapa. Lakini sikuwaambia nimekuja kufanya jambo gani. Niliwaambia mimi ni natengeneza pump. Nikaenda hapo mahali kwenye kisima iko, nikafanya dawa. Kwa hivyo ndio nilikatoka nikarudi kwa ofisi yangu huko Western. Nilikuwa naitarajia jana ama juzi, lakini ilikosekana. Kilibidi nisogee karibu karibu. Sasa hiyo dawa ikapata kuona jinsi vile naweza pata kunasa huyu mtu. Na imeonyesha dalili asubuhi. Vile ilionyesha dalili asubuhi nikasema kitabidi tu nisogee. Hata nilitoka tu na pikipiki mahali penye nilikuwa, nikakuja huku na pikipiki. Nilikuwa nafikiria nitaweza kuwa late wa huyo mwizi nitangulia hapa, lakini kumbe mahali penye alitokea zile nyuki mahali penye zilimshikia ilikuwa distance kidogo, nikamtangulia hapa. Sababu inafaa nikifanya kazi kama hiyo, huyo mtu asipate kuona ya kwamba anaumia sana. Saa zingine unaweza kuta kama hizo nyuki zinaweza uua mtu, kwa sababu si zile nyuki za kawaida.
Punde tu alipowasili katika boma hilo, mshukiwa alipoteza fahamu kabla ya kufanyiwa ganga ganga na baadaye akajitambulisha kama Joseph Wafula kutoka eneo la Bondo, japo hangeweza kupeana maelezo zaidi.
Nani alikuonyesha kwa hii boma?
Rafiki yangu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Sijamjua jina. Tulikuwa tunamuita Kalo.
Kalo.
Tulikuwa tunafanya naye kibarua.
Wapi?
Huku Kipkaren huko.
Wapi?
Huko chini kwa shamba ya miwa.
Na sasa yako wapi?
Niko na muda sijamuona.
Yeye ndiye alikuleta mpaka hapa?
Eh.
Akakwambia mchukue?
Eh.
Alafu?
Kaniambia ako na biashara naye.
Dr. Waswa amekanusha madai kuwa yeye ni mshirikina akioji kutumia kipawa alichorithi kutoka kwa babuye.
Hii kipawa nilitoa kupitia kwa nani, nguvu za ukoo. Yes, babu ndio nilirithi hiyo nani hiyo kipawa. Sasa mimi niko na dawa ambazo zenye natumia na kipawa ambao chenye naweza tumia wakati ambao nikitega hizo dawa nikilania nyuki, nyuki ndio zinakuja. Kwa hivyo mtu akija kwangu anaweza sema mimi nataka nyuki ndio zilete huyo mtu. Mtu anaweza kuja seme ng'ombe zangu zilibwa, anataka mtu akule nyasi. Tunalania na nyasi. Mambo iko hivyo tu. Natumia dawa na kipawa. Kwa hivyo tukisema kitu si nyuki peke yake, mambo nyingi nalingana vile mteja amesema.
Wakazi wamepongeza mbinu hiyo ya kuwanasa wahalifu.
Akishikwa na raia akiwa hivi hawezi uawa. Lakini once umbeba ile mtambo utauawa kama nyuki haziko. Lakini tukiona nyuki tunasema hii ni mambo ya daktari, yako sawa.
Ona shemeji wewe.